Ebana, hadi sasa hivi maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba nini haswa ambacho kinaendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu chuki ambayo ipo hadi sasa hivi bana ni chuki kubwa sana. Na unajua juzi tu hapa ilikuwa ni birthday ya Zari the Boss Lady tarehe 22 23 pale Zari alikuwa anasherehekea birthday yake, na mara nyingi sana zamani ulikuwa unamuona Esma Platnumz atamposti Zari, lakini pia mama mzazi Diamond Platnumz atamposti Zari. Hadi kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa anamposti Mama T, anamtakia heri ya siku ya kuzaliwa, na maisha yakawa yanaendelea vizuri kabisa kwa amani na mambo kama hayo. Lakini sasa hivi ni kama kuna vitu ambavyo vinaendelea, na kiukweli kabisa kama mashabiki hatuelewi kwamba hapa kuna nini hasa ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Sasa bana, ipo hivi, kuna jambo ambalo limeonekana hapa juzi. Zari kwa bahati mbaya sana amepata ajali, na kuna picha mbalimbali ambazo ameposti, na alikuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amepata ajali mbaya, lakini anachoshukuru Mungu ni kwamba yeye ametoka mzima kabisa na anaendelea salama, hajaumia sehemu yoyote na vitu kama hivyo. Sasa pale chini kuna comments za mashabiki mbalimbali ambao hapo chini wakaanza kutoa pole kwa Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo, lakini kuna wengine wakawa wanasema hivi, kwa nini familia ya Diamond Platnumz haijajitokeza na kutoa pole za dhati kabisa kwa Zari the Boss Lady baada ya kupata hiyo ajali? Kwa sababu ingekuwa zamani ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa kuona kwamba Diamond Platnumz anamwambia Zari pole, lakini pia mama mzazi wa Diamond Platnumz angemposti Zari na kumpa pole ya ajali na vitu kama hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hakuna mwanafamilia yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye amejitokeza na moja kwa moja kutoa pole za dhati kabisa kwa Zari the Boss Lady. Watu wengi wanasema hii ni kiashiria, hiki ni kiashiria cha ugomvi Zari pamoja na familia ya Diamond Platnumz, kwamba sasa hivi inaonekana kabisa kwamba hali yao si shwari. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.